Naitwa Engineer Dvid Pallanjo, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Iringa. Kwa siku ya leo tumekuwa mshindi wa kwanza katika utoaji wa huduma bora kwa mamlaka, naweza nikasema zile giants zenye wateja kuanzia 20,000 na kwenda mpaka 200,000. Sisi ndio Iringa ndio tumekuwa wa kwanza. Naweza nikasema hii ni mara ya pili. Mwaka jana pia tulifanikiwa kuwa wa kwanza katika mamlaka hizo katika utoaji wa huduma bora ya maji safi kwa wananchi. Siri naweza kusema kubwa ya mafanikio yetu kwanza ni tuna strong board. Tuna strong board ambayo inatupa maelekezo na kuyasimamia maelekezo ambayo tunayafanya. Cha pili, tuna ushirikiano mkubwa katika management. Hili ni jambo ambalo kwa kweli linatuwezesha kufanya kazi zetu kwa ufanisi mkubwa, na tukiweza kuwa huko juu tuna ushirikiano mzuri, basi kule chini pia ushirikiano nao tunaupata mkubwa sana kutoka kwa watumishi. Lakini kikubwa sana ni kuangalia nini Wizara ya Maji inatuelekeza tufanye nini, kwa sababu vile vigezo vya kupimwa vipo: huduma nzuri, kupunguza upotevu wa maji na utendaji kwa ujumla wa mamlaka lazima uwe katika viwango vya juu ambavyo wameviweka. Sasa vile viwango tunakaa na kuvijadili sisi na watumishi wote, hatukai tukajifungia sisi na bodi. Bodi ikishatupa maelekezo, kazi yetu sasa kufikisha kwa watumishi wote, jamani, haya ndio malengo ambayo tumepewa, haya malengo lazima tuyatimize. Kwa hiyo tunajiwekea mikakati. Kwa mfano tukizungumzia swala la coverage. Coverage sisi kwa upande wa Iringa mjini tuko 97%. Imefikia mahali mpaka wizara wametuongezea miji mingine ya Kilolo na Ilula ambapo coverage ilikuwa ndogo sana, sasa hivi tumeshaipandisha kwenye 80%. Kwa hiyo tunaangalia coverage namna gani tuwafikie wateja wetu. Kwa hiyo kila mwaka tuna set budget ambayo tunahakikisha tunawafikia wateja, tunaongeza mitandao kuwafikia wateja wetu ambao wako ndani ya eneo letu la huduma. Hii inatusaidia pia katika coverage kuweza kupata zile points za kuwahudumia wateja wengi kupata huduma ya maji. Lakini pia suala la upatikanaji wa maji kwa muda wote. Si Iringa pale mjini kwa kweli maji ni masaa 24 siku 7 za wiki. Kwa hiyo katika suala la huduma tumeunda vikosi ambavyo vinaoperate mpaka usiku, kwamba ikitokea, yani vikosi vya emergency vipo mpaka usiku. Ikitokea mahali ambapo kuna shida ya upatikanaji wa maji tunatatua usiku huo na wananchi wanaendelea kupata maji bila tatizo. Kwa hiyo challenge ambayo tunaweza kuipata tu isipatikane masaa 24 ni pale ambapo kunakuwa na changamoto, labda miundombinu imeharibika au kutokea kwa hitilafu ya umeme. Otherwise maji pale tuna supply saa 24 na tumeweka vikosi kuhakikisha kwamba 24 hours watu wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo hizi ni moja ya mambo muhimu ambayo tumefanya kwa kweli kwa kushirikiana na bodi yetu kufuata miongozo wa wizara kuweza kufikia hapa. Imezungumzwa pia katika taarifa ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu ameitoa pale, makusanyo kidogo yamepungua. Ni kweli tuna tatizo la baadhi ya wateja kutokulipa bili zao kwa wakati na pia baadhi ya taasisi kutokulipa bili zao kwa wakati na nyingine kuchukua muda mrefu zaidi kulipa. Hii ni changamoto ambayo tunazo mamlaka zote za maji na tunajitahidi kwa kweli kuengage, kama ni taasisi kuengage wizara mama zao tuweze kulipwa, na sukuma sukuma katika kulipa, lakini tunaenda kidogo kidogo, na kwa wateja tunajitahidi kuwakatia maji, na wengine ikiwa pale ambapo ni hatua ya mwisho kabisa, basi tunawafikisha mahakamani kwa wale ambao wameshindwa, wamekataa kabisa kulipa maji au wamekaidi, kwa sababu tunawapa option nyingi, waje waingie mikataba walipe kidogo kidogo, lakini wanapokaidi kabisa, basi ndio tunachukua njia hizo ambazo ni za kisheria zaidi.
Ndugu mtangazaji, kwa jina ninaitwa Monica Ngenzi Mbega, ni mwenyekiti wa bodi ya IRUWASA Iringa. Bodi hii, mamlaka hii ambayo leo kwa siku ya leo imeweza kupata cheti pamoja na tuzo kwa utendaji wake bora na imepewa EWURA kama ambavyo mmesikia kwamba kama ukifikisha vigezo vinavyotakiwa kadri sheria inavyotaka, basi EWURA ambayo ndio msimamizi mkuu wa mamlaka hizo za maji kwa maana ya maji pamoja na nishati na umeme, basi unaweza ukapata tuzo. Kwa hivi na sisi manispaa, mamlaka ya maji safi Iringa na usafi wa mazingira tumeweza kumiti vigezo hivyo na hivyo kuweza kupata tuzo pamoja na cheti.
Ndio, hebu tuambie sasa siri kubwa ni nini mpaka kufikia hii kushinda halmashauri zote za Tanzania?
Siri kubwa ya kwanza ni utendaji wa kazi. Bodi sisi kazi yetu ni usimamizi. Tunaisimamia management iweze kutekeleza kazi zake vizuri. Na mkishirikiana, ushirikiano nadhani ndio kitu kikubwa pia. Bodi ikitoa maagizo, management ikaweza kufuatilia vizuri na kutekeleza vizuri, basi mambo yanakwenda vizuri. Kwa sababu unaweza ukawa na bodi nzuri lakini ukawa na management ambayo haikusikilizi, ikawa utekelezaji unakuwa mgumu. Lakini pia unaweza ukawa na management nzuri, lakini bodi ikakwamisha yale yote ambayo yanapaswa kutekelezwa, nayo ikawa ni kazi ngumu. Lakini kwa ushirikiano ukiwepo mzuri, ambapo kama sisi manispaa kwa maana ya mamlaka ya Iringa mjini, mamlaka ya maji Iringa kwa maana ya IRUWASA, ushirikiano ni mkubwa sana. Na kwa maana hiyo mimi nachukua nafasi hii kwa kweli kumpongeza sana mkurugenzi wetu Engineer Dvid Pallanjo, ambaye kwa kweli anafanya kazi kwa bidii. Ukimpa maagizo, bodi ikitoa maagizo yanatekelezwa vizuri, lakini na yeye si yeye mtekelezaji wa kila siku, kuna watu walioko chini yake, na yeye maana yake anawasimamia vizuri, na wale walioko chini yake wanatii na kufanya kazi vizuri.